Yes, karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nitakuwa nikikujuza na kukufahamisha yote ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri. Kubwa zaidi, endelea kututazama na kutazamia yale yote ambayo yanafumbatwa nasi na kukueleza yale yote ambayo ni bora zaidi katika swala zima la michezo pamoja na burudani. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Mohamed Mo Dewji ambaye zamani alikuwa mwenyekiti ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ila kwa sasa ni rais katika klabu hiyo na ana mengi, na hapa katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika mengi, lakini twende katika ukurasa wake wa Twitter ambapo ameweza kusema: kipekee sana napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote, wanachama na mashabiki wa Simba kwa heshima kubwa ambayo mmenipatia kwangu. Hili ni jambo kubwa na la kipekee sana katika nafasi hii ambayo mmeweza kunipa. Lakini pia tuna safari ndefu ya kufika ambapo tunataka kufika, na kwenye hilo napenda kuhakikishia kwamba taendelea kujitoa kwa moyo na uwezo wangu wote niliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuchangia maendeleo ya timu hii ambayo naipenda sana. Mengi mazuri yanakuja, tuendelee kushirikiana. Hii ni mara baada ya kuweza kuwa ni rais katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kuweza kujitoa katika nafasi ya uwenyekiti, lakini pia kwa safari hii ameweza kuwa ni rais katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ni maneno machache na ya kipekee ambayo Mo Dewji ameweza kuyaandika ikiwa ni sehemu ya shukrani zake kwa wafuatiliaji na watazamaji na wapenzi wa soka la Tanzania, ikiwa pia ni miongoni mwa wafuatiliaji wote ambao wanaendelea kumtazama na kuweza kumwangalia katika kurasa zake mbalimbali, ikiwa ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote huko ambapo amekuwa akiandika yaliyo mengi kuhusiana na klabu ya Simba na kuendeleza kile ambacho anahisi kitaweza kumfaa awe vizuri zaidi na kuweza kuleta matokeo ndani ya klabu. Kwa sasa ni rais wa mabingwa Simba Sport Club na wana mengi ya kuyafanya na wana mengi ya kuyatekeleza, ikiwa miongoni mwa vitu ambavyo Mo Dewji amekuwa na kazi kubwa sana kuvifanya ni kuhakikisha Simba inakuwa katika nafasi ambayo ni bora zaidi na nafasi ambayo itaweza kuwasaidia na kuleta timu hiyo katika nafasi bora na ambayo nafasi italeta upekee ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni mara baada ya mwenyekiti au aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Simba kuweza kupata nafasi ya kuwa rais kwa kuchaguliwa na wanachama, lakini pia kuungwa mkono na wadau mbalimbali wa soka na mapokeo kuwa mazuri ya kuwa rais katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akaona ni vyema kutoa shukrani zake na kuweza kutoa hisia zake kuhusiana na Simba, na ikionekana pia akiendeleza kile ambacho alipokuwa katika nafasi ya wenyekiti alikuwa akikifanya na kuweza kuwajuza umma au wote ambao wanamfuatilia na wale ambao wanatamani kujua yapi ambayo ataweza kuyafanya, basi ameweza kushukuru na ameweza kusema kwamba kipekee sana napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote, wanachama na mashabiki wa Simba kwa heshima kubwa ambayo mmempatia kwangu. Hili ni jambo kubwa na la kipekee sana. Tuna safari ndefu ya kufika ambapo tunataka kufika, na kwenye hilo napenda kuhakikishia kwamba tunaendelea kujitoa kwa moyo na uwezo wangu wote niliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuchangia maendeleo ya timu hii ambayo naipenda sana. Mengi mazuri yanakuja, tuendelee kushirikiana. Ikiwa ni kauli yake ambayo imekuwa kauli yenye furaha na faraja kwa mashabiki wa Simba na wadau mbalimbali mara baada ya kutoa shukrani zake kwa kuwa rais ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Haya yalikuwa ni maneno ya Mohamed Mo Dewji kwa kutoa shukrani zake mara baada ya kuteuliwa kuwa rais katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Imagine aliwahi kuwa mwenyekiti akafanya mambo makubwa sana na kusaidia timu kufikia hapa ambapo imeweza kufikia. Lakini pia ameweza kuwa rais, ana yapi ya kuyafanya ambayo wana Simba wanaweza kujivunia kuwa na rais kama Mohamed Mo Dewji. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kujua ni kipi ambacho Mo Dewji atakifanya, na sisi bila shaka wala bila hiana tutakujuza pale ambapo tunapata nafasi ya kukueleza taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia endelea kuandika maoni yako na mtazamo wako kwa ajili ya kuzipokea zile ambazo ni bora zaidi kutoka kwako, nasi pasi na shaka tutasoma ili kuendelea kujuzana taarifa zote ambazo ni za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama kengele ili kuzipata taarifa zetu kwa haraka zaidi.